Taarifa iliyotolewa na aliyekuwa mmoja kati ya watu mashuhuri hapa nyumbani Tanzania na ambaye sasa hivi yupo kule katika shirikisho la soka la mpira kule nchini Botswana. Huyu ni almaarufu kama Football Senzo ambaye sasa hivi ni CEO wa Botswana Football League. Yeye leo ameweza kutoka hadharani na kuweza kutoa maoni yake ama mtazamo wake kuelekea KariakooDerby, moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa sana na watu wengi, lakini tambo zimekuwa ni nyingi kwa mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Young Africans.
Zime
Lakini kubwa zaidi ya mechi hii, watu wengi wakitazamia itaenda kuwa ni moja kati ya dabi ambayo itakuwa na ugumu kiasi kutokana na kaliba ya wachezaji, ubora wa wachezaji kutokana na timu zote hizi mbili, Simba na Yanga, kuweza kusajili wachezaji wapya kwa ajili ya mashindano ya mwaka 2023-2024 ndani ya ligi kuu ya Tanzania, lakini na katika mashindano yale ya kimataifa. Simba na Young Africans, kumbuka kwa sasa hivi zote timu hizi zinashiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ni CAF Champions League, wote wakiwa wameweza kuqualify katika hatua ya makundi. Wote sasa wanasubiria mechi za kwenda kuingia katika hatua inayofuata ya robo finali. Young Africans msimu uliopita iliweza kuandika historia kuwa timu pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kutoka Tanzania kufika fainali za mashindano ya CAF, kwa maana msimu uliopita Young Africans yeye aliweza kushiriki michuano ya CAF Confederation Cup na kuweza kufika fainali, lakini kwa upande wa mtani wake Simba, yeye aliweza kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League, lakini aliweza kuishia katika hatua ya robo fainali, kutolewa katika hatua ya mikwaju ya penalti kule nchini Morocco. Sasa kwa safari hii, msimu huu, zote timu mbili zipo katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, wengi wakitazamia timu hizo wakitarajia kufika mbali kutokana na wachezaji ambao wanao kwa hivi sasa, lakini pia na ubora ambao wamekuwa nao kuelekea KariakooDerby siku ya Jumapili Novemba 5 mwaka 2023. Leo aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa vilabu vyote viwili, kwanza alianza kutumikia Simba lakini akaja kutumikia Young Africans. Huu ni Football SENZO MBATHA MAZINGIZA. Yeye ameweza kutoa mtazamo wake alipouliza kuelekea KariakooDerby, anatarajia kuona itakuwa ni mechi ya namna gani, lakini pia anaona nani atakwenda kushinda. Na moja kati ya maneno ameweza kuzungumza leo na amesema kwamba yeye anataka Yanga ishinde, na anasema hivyo kutokana na ubora ambao Young Africans anao kwa hivi sasa, kwa maana timu nzima na mwalimu ambao wanao. Hii pia akiweza kufunguka zaidi, ambapo aliyesema kwamba aliweza kuangalia mechi ya Mzizima Derby, Dar es Salaam Derby, Young Africans dhidi ya Azam FC. Kutoka pale basi anaamini ama Young Africans iko vizuri katika eneo zima la ubora wa kikosi, lakini pia na wachezaji wana ari na mori ya kuelekea katika mechi hiyo ya Jumapili. Ikumbuke kuwa timu zote mbili sasa hivi zipo kambini zikiendelea kujifua ama zikifanya mazoezi yao, huku timu zote mbili wakifanya hamasa ama wakiweza kuwatia moyo mashabiki ama kufanya hamasa kuelekea mechi hiyo ya Jumapili. Leo Simba walikuwepo maeneo ya Temeke Mikoroshini wakisema ni Ijumaa la biriani, wana Simba kukata tiketi kwa wingi kuelekea mechi ya kwenda kujaza uwanja siku ya Jumapili ya KariakooDerby. Lakini kwa mengi zaidi, huyu hapa afisa mtendaji mkuu wa zamani wa vilabu vyote vivi viwili hapa Tanzania ni Simba na Yanga Sports Club, ni Football Senzo ama SENZO MBATHA MAZINGIZA, akisema kwamba yeye anatamani Yanga ishinde katika KariakooDerby siku ya Jumapili. Mimi ni mwana michezo wako Aliwata Super Defender. Uzungumza ripota wa NasoTv Official Mutra Msanuaji kule Instagram, nenda huko na patikana moja moja hilo la Official Mutra Msanuaji kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko nenda tunapatikana jina moja la Mashishu_TV. Lakini kama ni mara kwa kwanza kujiunga na sisi, anza kwa kusubscribe kisha bonyeza alama kengele uweze kupata taarifa zetu kila wakati masaa 24, habari zote za kimichezo, burudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanye. Huyo hapa SENZO MBATHA MAZINGIZA ama Football Senzo, CEO wa shirikisho la soka mpira kule Botswana, akifunguka zaidi kuelekea mechi hiyo KariakooDerby, mtazamo wake akisema anatamani Yanga ishinde.
Timu mbili zime upgrade standard of football in Tanzania. Hii timu mbili zimeonyesha that mpira wa Tanzania sio mpira mdogo. Ligi ya Tanzania imekuwa kubwa. So when you're going to this derby, anything is possible. Nimeona some highlights of the matches during the African, is it, Africa Football League. Nimeona Simba wamecheza nzuri sana. Wamegombana nzuri na Al Ahly, so that imeonyesha standard imekuwa juu.
Nimeangalia mechi ya Azam na Young Africans. Hii mechi imeenda 3-2 kwa Young Africans. Hii ni kuwa one of the best matches nimeona from the TV. So nafikiri itakuwa one of those derbies, itakuwa na magoli, itakuwa exciting. So nataka niseme may the best team wins. Mimi ni mwananchi, nimetaka Yanga ishinde, but both teams are doing very well, so may the best team win. Before nimefika pale, Simba wana mipango yao to prepare for derby, na Yanga wana mipango yao. Hii mipango sio tofauti, ni mpango ya make sure that you go and do your things on the side. Viongozi ukutane, mpango wewe utaendesha hii mpango, wewe utafanya hivi, wewe utafanya hivi. It's not different, but the difference is that ni hela. Watajiri au viongozi lazima watoe hela kwa huu mchezo wa Saturday. Hii bonus itakuwa kubwa. Najua wachezaji wa mpandezo mbili za hizi klabu wamefurahi sana wakiwa hey, bonus imekuja, hii mechi ni bonus ya mwaka, the whole season. Daima mbele, nyuma mwiko. Timu mbili zime upgrade standard of football in Tanzania. Hii timu mbili zimeonyesha that mpira wa Tanzania sio mpira mdogo. Ligi ya Tanzania imekuwa kubwa. So when you're going to this derby, anything is possible. Nimeona some highlights of the matches during the African, is it Africa Football League. Nimeona Simba wamecheza nzuri sana. Wamegombana nzuri na Al Ahly, so that imeonyesha standard imekuwa juu. Nimeangalia mechi ya Azam na Young Africans. Hii mechi imeenda 3-2 kwa Young Africans. Hii ni kuwa one of the best matches nimeona from the TV. So nafikiri itakuwa one of those derbies, itakuwa na magoli, itakuwa exciting. So nataka niseme may the best team wins. Mimi ni mwananchi, nimetaka Yanga ishinde, but both teams are doing very well, so may the best team win. Before nimefika pale, Simba wana mipango yao to prepare for derby, na Yanga wana mipango yao. Hii mipango sio tofauti, ni mpango ya make sure that you go and do your things on the side. Viongozi ukutane, mpango wewe utaendesha hii mpango, wewe utafanya hivi, wewe utafanya hivi. It's not different, but the difference is that ni hela. Watajiri au viongozi lazima watoe hela kwa huu mchezo wa Saturday. Hii bonus itakuwa kubwa. Najua wachezaji wa mpandezo mbili za hizi klabu wamefurahi sana wakiwa hey, bonus imekuja, hii mechi ni bonus ya mwaka, the whole season. Daima mbele, nyuma mwiko.